Mwenyezi Mungu atakataja kwa wingi, ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira. Dhikran kathira ni wakati wote, lakini kuna wakati tutashirikiana, na hii imekubaliwa na ulamai. Hadithi ya sahihaini ya kuwa masahaba wakisema ma kunna naarifu qidha salati rasulullah illa birafihim sauta bidua, tulikuwa hatujui swala imalizika mpaka tusikie wamenyanyua sauti kwa dua au bidhikri au bitakbiri, ziko riwaya mbalimbali. Wakinyanyua sauti kwa dhikri ndio Ibn Abbas kwa tulikijua kwa sala imekwisha. Ni maana walikitoa sauti mpaka watu wa nyumbani wakasikia, hata kama nyumba karibu. Au masikitiko wengine hutumia lugha mbaya kwamba msikitini kumejaa kelele za dua. Si kelele, dua yatakikana iletwe kwamba, lakini bwana, kuleta dua msikitini kwa kelele haifai. Yataka udu rabbaka fi nafsika, udhkur rabbaka fi nafsika, wewe mtaje peke yako. Maskini hawaelewi. Katika sharia kuna mambo mawili, kuna dhikri saa yote na dua yo saa yote utaje peke yako, mchana barabarani, sio piga makelele barabarani wazunguka, lakini kuna wakati maalumu watu shirikiana katika dua. Kushirikiana ni wakati mdogo. Sasa Ibn Hajar Asqalani al-Hafidh alisema wafihi mashru'iyatul jahri bidhikri, katika hadithi hii pana usharia wa kutoa sauti kwa dhikri, ni usharia. Ibn Bazi Sheikh wa Saudia, Sheikh wa Wahabia alisema la fihi sunniyatul jahri, pana usunna ya kujihirisha. Alipoulizwa baadaye katika fatawa zake, mbona umesema hivi? Kama naam, ukijihirisha dhikri kuna faida mbili, humkumbusha alosahau, humfundisha sojua. Kwa sababu kuleta dhikri kwa msikitini ikiwa ni kwa adabu na kwa heshima zaweza kuendelea. Sababu walisifiwa masahaba wakaambia lahum dawiyun kadawi nahli, wavuma kama kuvuma nyoki, ni maana likileta dhikri. Basi dua hii tulete sana, Allahumma innaka astaghfiruka ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah. Kisha na hii aliambiwa Sayyidatina Aisha ilete Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna, tuilete pia. Sasa ikiwa kitu cha kubaliwa ni kama kuambia Mungu, na mimi nikubalia toba, pana ubaya gani? Nisamehe makosa yangu, wazee wangu wasamehe. Ni kutaka na wewe upate kilogawa kwa watu wema.